Mnajua mimi ni mtu ya usalama na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama, mambo ya serikali inaenda sawa sawa. Hiyo mambo ingine tutaongea wakati huo ukifika. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, napenda vile mmekaa kwa amani, napenda vile mmetupokea hapa. That is how people stay. You stay in unity. When a project like this comes, you must embrace it. Mradi kama huu ukikuja, ujue ya kwamba hii barabara haijengwi mbali, inajengwa hapa. Faida ni sisi tutapata. Mmepokea maafisa wa serikali vizuri, mmepokea viongozi wenu wazuri, na mimi tukiendelea hivyo, wakati Mheshimiwa Rais atakuja kuomba kura siku hiyo, barabara hii itakuwa imekamilika, chuo cha KMTC itakuwa imekamilika, chuo cha TVET itakuwa ikamilika, kazi yake itakuwa rahisi. Lakini tukipiga kelele, tukianza kusozana, maendeleo itaenda kwa wale watu wako mbali na sisi tuko hapa tuwachwe nyuma. Kwa hivyo nataka tukae hivyo, hiyo mambo ingine tutaongea tukienda huko mbele.
Tuko na barabara Limuru, yote tumepata barabara karibu kilomita 100. Hii ni moja ya barabara tunafungua leo kilomita 4.2, na ili kwamba tulipoenda ziara na rais ya China tukapata pesa ya barabara hapa Kiambu milioni 3.3. Sasa kwa leo nilikuwa na mkutano ofisini tukiandamana na contractor, tumekubaliana kwamba kutoka kesho kazi ianze na kazi haitasimama tena. Hapa Kiambu nataka niwatangazie kwamba ile pesa ya barabara tumepata ni barabara karibu 32, inagharimu vile nimesema bilioni 3.3, na kazi itaanza vile nimesema kutoka kesho. Kwa sababu tumefika hapa na mwenzangu Waziri Kindiki, nataka niwaeleze kwamba tuliandamana pia na County Commissioner ili kwamba kazi ikianza kutoka kesho, maneno ya kufungua barabara isiwe ni shida, tuwe karibu kwa mwezi 2, mwezi 3, barabara ya hapa kutoka kwenda Muchatha iwe imefunguliwa. Sasa nataka nishukuru sana kwa kunipokelea hapa tukianzisha hii mradi. Nataka niwatangazie tena kwamba hii si siasa. Niko hapa na orodha ya barabara 32. Tukianza hapa leo Muratha, tutasukuma tuhakikishe hiyo barabara yote 32 zimefunguliwa, na vile tumeona contractor, kazi inaanza na itaendelea mpaka tumalize hiyo kazi.
Simesikia juzi mwingine anasema ati kuna watu wamezoea uongo na yeye ndiye mwenye kusema ukweli. Wewe unasema ndio wa kusema ukweli, and you are the master of deceit and the master of political conmanship. We want to tell you today, we are focused on the job, the job the people of Kenya gave us to deliver on the projects that had stalled, and we shall deliver. Tuendelee ama tusiendelee? Nimeomba tupigane na siasa.
And as we prepare, tukienda hii uchaguzi, tunaenda hii uchaguzi itakuwa kali sana. Najua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Some serious decisions have already been made. By this December, ulisikia nikisema siku nilikuwa Inooro. By this December, decisions will have been made on who is coming back and who is going home. And after December, you cannot change anything. So wale wamepotea njia between now and December, ujaribu kufanya nini? Kulainisha. Na mimi ni mtu ya ground, mimi nasikiza sana. I always listen to the people, but what I know is that watu wetu wameerevuka sana. People are very intelligent. Unaweza kuona watu wamenyamaza, unafikiria tu wako tu pale, hakuna kitu wanajua. Unawadanganya, wanakuangalia tu, they don't say anything. Especially hii watu ya hii Mlima Kenya, kama hawataki wewe, unajua hawasemi, they just keep quiet. Ukiona hii watu ya Mlima Kenya wamenyamaza na hawaongei, hawakupigii kelele, hawasemi wewe kwenda, wamenyamaza tu, wewe ujue mambo yako imefanya nini? But when you hear they are making noise, wangali wako na hope that unaweza rekebisha maneno.
Vile mhubiri ulisema, mambo ya siasa iko mambo mingi. Wale walisaidiwa wanasaliti wengine. Vile Kathambi amesema, wale alikuwa ameandika kwa CDF ndio wanamtukana kusema hii mama aende. Wale alilipa mshahara. It is like that. So wewe ukiwa katika uongozi lazima ukuwe na roho kubwa. Sisi tunasikiaga mambo mingi sana. Sisi iko watu wengi sana tuliombea kura. Tukawaombea kura. Tukaenda mara tano, mara sita kuwasaidia. Siku hizi utasikia wanakutukana. You know? Lakini uzuri nayo hii kura inaendaga tu miaka 5. Si ndio? Si itakuja? Si itakuja? Sasa wewe tusi yule alikusaidia. Siku itafika ukihitaji yeye unasikia simu iko mteja. Nisikia mtu mwingine juzi akisema, oh, wewe umeenda kaunti fulani, umesema kijana fulani ako na mwelekeo na anatakiwa aangaliwe na aombewe. Mbona ukija kwangu unanyamaza? Analalamika, mbona mimi ukija kwangu unanyamaza? Sasa mimi nasema sasa na mimi nikipigwa si wewe umenyamaza? Sasa ukinyamaza nikipigwa na mimi si mimi nanyamaza tu? Sina kuanga namna hiyo. So wacha tuheshimiane. Na wewe ujue kama nilikusaidia siku ile, utahitaji nitakusaidia siku hiyo. Na wewe unisaidie, tusaidiane, tuendelee, tuendelee. So sisi tutakati tu na tutaendelea kutengeneza urafiki. Na tukiona kazi yako ni mzuri, hawezi tuaibisha kwa raia, tutakuja kukupigia debe. If Charity Kathambi you don't perform, I cannot come here to tell these people to back you up. Nitaaibika. Huwezi kwenda kusema mtu amefanya kazi hajafanya. Inawezekana? Utapigiwa kelele. So wale ambayo wanafanya kazi tutawapigia debe. And I want to confirm huyu Charity Kathambi so far ile kazi amefanya, hata asipofanya ingine nitakuwa hapa kumpigia debe. Because I can see. And that is the way itaenda. So tusaidiane, tusaidiane. So mchungaji, usijali mambo ya hii siasa. It's part of it. It's part of the political process. Politics of betrayal, politics of conmanship, politics of deceit, politics of backstabbing is part of the political process. And it makes our politics interesting every day. But that does not change the nature of politics. So tutaendelea tu kusaidiana, kusaidiana, kusaidiana. Wabunge, punguzeni siasa na kelele, mtupatie nafasi tupange Kenya, tufanye kazi. Hii siasa mingi ni ya nini? Uchaguzi uko mbali. Let us allow the president, the deputy president, those given responsibilities, tuwapatie nafasi wafanye kazi. I want to give you an assurance that the president is doing everything within his power to mobilize resources. Juzi amekuwa China akitafuta nauli mambo ya barabara. I know you had many expectations like all of us na kila pahali, lakini mambo imekuwa ngumu kiasi fulani, na rais ako pale anapanga, sisi tunamsaidia. So tunaomba kelele ipunguzwe, tupunguze matusi, tupunguze kiburi, tuache kujipiga kifua.
Simesikia juzi mwingine anasema ati kuna watu wamezoea uongo na yeye ndiye mwenye kusema ukweli. Wewe unasema ndio wa kusema ukweli, and you are the master of deceit and the master of political conmanship. We want to tell you today, we are focused on the job, the job the people of Kenya gave us to deliver on the projects that had stalled, and we shall deliver. Tuendelee ama tusiendelee? Ni mwauga tutigane na siasa.
Mradi kama huu ukikuja, ujue ya kwamba hii barabara haijengwi mbali, inajengwa hapa. Faida ni sisi tutapata. Mmepokea maafisa wa serikali vizuri, mmepokea viongozi wenu wazuri, na mimi tukiendelea hivyo, wakati Mheshimiwa Rais atakuja kuomba kura siku hiyo, barabara hii itakuwa imekamilika, chuo cha KMTC itakuwa imekamilika, chuo cha TVET itakuwa ikamilika, kazi yake itakuwa rahisi. Lakini tukipiga kelele, tukianza kuzozana, maendeleo itaenda Kwa wale watu wako mbali na sisi tuko hapa tuwachwe nyuma. Kwa hivyo nataka tukae hivyo, hiyo mambo ingine tutaongea tukienda huko mbele.